Piga, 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 piga. Sema ima. Sijasikia makofi, piga makofi vizuri tu. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Wangapi wako tayari sasa kwa ibada ya ndoa? Basi niombe wasimamizi wanisaidie kusogeza bwana harusi na bibi harusi, wasimame, wasogee hatua mbili mbele yangu.
Majibu, napokea majibu, napokea, nacheza cheza kidoe, nacheza kidoe, nacheza kidoe, nacheza kidoe.
Basi nahitaji maiki moja iwe pale karibu nao, alafu maiki mtu wasimamizi. Ikiwa naongea bwana harusi atashika msimamizi wake, ikiwa naongea bibi harusi atashika msimamizi wake. Sema imani. Tumekutana hapa leo mbele za Mungu na mbele ya kanisa hili ya House of Prayer Center ili tuunganishe mwanamke huyu Naomi Nicodemus tuwe pamoja na mwanaume Amos Otai katika ndoa takatifu ambayo imesifiwa na mtume wetu Paulo mtakatifu kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo haifai mtu yeyote kuingia katika hali hii kwa haraka ama kwa kutofikiria, bali kwa utaratibu na katika kumcha Mungu. Ndugu zangu wapendwa, watu wawili wataka sasa kuingia katika hali hii takatifu ya ndoa, na mtu yeyote akiwa na sababu ya haki, narudia tena, mtu yeyote akiwa na sababu ya haki. Sababu ya haki maana yake sio kwamba jana alikulaga kwangu kwenye mgahawa kunilipa, hiyo ndoa isifungwe. O, juzi nilimsalimia kusalimia, hiyo ndoa isifungwe. Sababu ya haki ni kwamba mimi nina hati ya ndoa, nilifungaga na Amos au nilifungaga na Naomi, hiyo ndio sababu ya haki. Ikiwa kuna mtu yeyote akiwa na sababu ya haki kuwa watu hawa wasiunganishwe, na atoe upingamizi sasa. Nakupa dakika moja. Najua tulitangaza wiki 3, leo ndo tunaikamilisha. Kama uko hapa na wewe una vyeti vyako vingine vya ndoa, unasema watu hawezi kabisa, huyu bwana Amos mnaonaga tu mimi nilifunga naye ndoa miaka 2 imepita. Huyu Naomi mnaona mimi nimeshafunga naye ndoa. Kama una sababu ya haki, basi nakupa muda huu utoe upingamizi wako.
Hayupo kwa jina la Yesu.
Hapa ndio moyo na ndoa inafanya makosa. Atajitokeza. Kwa kuwa hamna pingamizi yeyote, na waomba watu wote kama kanisa na wanyamaze kimya milele kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa hamna pingamizi, sasa tunaweza kuendelea. Presha imeshuka. Sawa. Anasema nilikuwa najua hakuna chochote. Geukieni sasa. Geukieni, mtazameni sasa. Geuka hivi na wewe geuka, mtazame sasa. Unajua siku ile Yakobo wakamvalisha valisha mke wake mashela, wakamletea. Ndio maana leo Bwana Amos amesema mimi mambo ya jioni sitaki, nataka asubuhi asubuhi ili uone vizuri. Yakobo wakamletea usiku,
Imejaa.
alafu umeme sio haikuwepo. Asubuhi ndo anatazama, kumbe wewe ni dada. Sasa inawezekana aliyeletwa hapa umebadilishiwa. Basi fungua mwenyewe, alafu mpe mic atuthibitishie huyu aliyesimama hapa sio amebadilishiwa. Kwa sababu niliambiwa wanakuwaga mapacha. Pacha yake moja hajawahi kumuona, labda ndio yeye. Sasa naomba ufungue afu wewe mwenyewe utuambie ni yeye au sio yeye. Fungua kabisa. Fungua kabisa. DJ leo amezama kuliko hata wanandoa wenyewe. Anawaza na yeye nakuja. Basi mpe mic atuthibitishie ni mwenyewe au ni pacha yake.
Ni mwenyewe kabisa mtumishi.
Unajua aliposita kidogo na mimi nikasita nikasema Mwambie tena arudie vizuri, mwenyewe au amebadilishwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mwenyewe kabisa kwa sababu huwa kuna alama ndani kama unayo.
Kumbe anakuwaka na alama, hata wazazi wake hawajui kama anakuwaka na alama. Ndio nilikwambia hapo, ukishaanza kupenda unaanza kujua kumbe kucha inakuwaka fupi. Kumbe paka alama anajua. Sema amen. Sema amen. Basi tunaingia sasa kwenye ibada hii rasmi, sababu Bwana harusi ametuthibitishia kama mtakavyojibu siku ya hukumu ya kutisha, ambapo siri zote za mioyo ya watu wote zitakapofunuliwa. Na wataka nini muungane sasa? Je, mmoja wenu anacho kizuizi cha kuwazuia msiunganishwe kwa halali katika hali hii takatifu ya ndoa? Kama ndiyo, sema ndiyo, kipo kizuizi. Sasa kuna wengine nasema nitasubiri siku ile tu mbele ya mchungaji ndio nitasema mimi ndoa sitaki tena. Kama hakuna, basi sema hakuna. Tuanze na Bwana harusi.
Hakuna.
Piga makofi makubwa kwa Yesu. Twende pia kwa bibi harusi.
Hakuna kizuizi.
Watu wote wanasubiri sauti wajue ni ya malaika au ni. Ndugu wanandoa, jueni sasa kwamba watu waunganishwao kwa njia isiyoamriwa na Mungu katika neno hawaunganishwi na Mungu, basi ndoa hili si halali, ni batili. Kama kati yenu kuna mashaka, si vema muunganishwe. Je, kuna mashaka yeyote kati yenu? Kama ndiyo, sema ndiyo. Kama hakuna, sema hakuna. Tuanze na Bwana harusi.
Hakuna.
Hakuna.
Pigia Yesu makofi makubwa. Mbona makofi yenu haijatosha?
Siku ya kwanza.
Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Leo ndio siku yenyewe na Yesu yuko hapa kwa ajili yao.
Maneno haya kama utaweza utasema mimi sitaweza. Kama utaweza unasema Mungu nisaidie kutenda mapenzi yako. Hivyo tu, Mungu nisaidie kutenda mapenzi yako. Tunaanza na bwana harusi Amos Damiani Otai. Wapenda kuwa na mwanamke huyu Naomi Nicodemus Tuwe kuwa mke wako halali wa ndoa, mkae naye pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa, kwamba utampenda na kumheshimu na utamlinda na kumtunza katika raha na uzima, na wengine wote utawaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi wote wawili. Kama ndiyo sema ndiyo. Kama ndiyo sema Mungu nisaidie kutenda mapenzi yako. Kama hapana sema mimi hapa siwezi kabisa kuwa na huyu peke yake tu.
Ndiyo, Mungu nisaidie kutenda mapenzi yako.
Naomi Nicodemus Tuwe, wapenda kuwa naye mwanaume Amos Damiani Otai katika ndoa takatifu ya Mungu, mkae naye pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika hali takatifu ya ndoa, kwamba utamtii, utampenda na kumheshimu na kumtunza katika raha na uzima, na wengine wote utawaepuka na kuwa naye peke yake siku zote mtakazoishi wote wawili. Kama hapana, sema mimi siwezi. Kama ndiyo, sema ndiyo, Mungu nisaidie kutenda mapenzi yako.
Ndiyo, Mungu nisaidie kutenda mapenzi yako.
Pigia Yesu makofi.
Nimekubali, sijalazimishwa na mtu. Siku ya leo
Sema amen. Pigia Yesu makofi kwa ajili yako.
nimekubali,
Sasa ikiwa bwana harusi anayo kitu chochote ambaye anasema hiyo ndiyo alama, ukimwona Naomi kuanzia leo, ukiangalia tu ile alama ninaomwekea leo ndiyo inathibitisha huyu mke wangu, basi naomba achukue ile alama yake anioneshe, ambaye anasema hiyo ndio nimeandaa. Mtu yeyote kuanzia leo akimwona tu ajue huyu ni wa Amos. Inue juu wengine waone.
sijalazimishwa na
Mpe bwana harusi aniletee na mimi nikague kama kweli ni alama yapo.
nimekubali, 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 nimekubali,
Sema amen. Niko nakagua labda imekatika mahali ambapo kuna mwingine naye anaweza kujiingiza hapa, lakini naona hakuna mahali iliyokatika. Inaona imekaa vizuri tu kusema na ya mtu mmoja tu, na itakasa kwa jina la Yesu. Mpelekee
nimekubali,
bibi harusi naye, kama leo unayo alama yoyote, unasema sije nitamfunga kitamba kichwani, sije nitamwekea nini mkononi, ili kila mtu akiona tu anajua huyu ni wangu. Na wewe inua juu tuoneshe alama yako.
nimekubali. Nikasema Baba,
Basi mpe bibi harusi, msimamizi aniletee ili na mimi niangalie pia. Wow. Watu wameokota madhahabu, alafu haina mahali ya mwingine kusema na mimi kuna nafasi ilibaki niingie. Niitakasa kwa jina la Yesu.
nimekubali, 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 nimekubali,
Chukua ulichoshika kwa mkono wako, bibi harusi, mkabidhi msimamizi wako. Pete yako mpe msimamizi wako. Alafu msimamizi angalia mkono wake wa kushoto, kama alichovaa kwa mkono haitamzuia kuingiza pete. Kama itamzuia basi aivue, kama itamzuia sawa. Sasa inua mkono kwa kushoto, Amos kwa mkono kwa kushoto, shika mkono wake wa kushoto. Chukua mkono kwa kushoto, alafu inua juu kabisa watu waione. Alafu pete yako utainua juu, utafuata maneno haya, utamwekea sauti. Alafu ikifika tua nikisema pokea pete hii, ndio utakuwa unaingiza pole pole kwa kidole chake. Sema maneno haya, utanifuata kwa maneno haya. Mimi Amos Damiani Otai
Mimi Amos Damiano Hotai
na kupokea wewe Naomi Nicodemus Due
na kupokea Naomi Nicodemus Due
uwe mke wangu halali wa ndoa,
uwe mke wangu halali wa ndoa.
niwe nitakuwa nawe siku zote za maisha yangu
Nitakuwa nawe siku zote za maisha yangu kutoka leo, katika hali njema, katika afya njema, katika utajiri, katika uzima.
kutoka leo, katika hali njema, katika afya njema, katika utajiri, katika uzima, nitakupenda na kukulinda katika neno la Mungu siku zote takazoishi sisi sote wawili.
Nitakupenda na kukulinda katika neno la Mungu siku zote tutakazoishi sisi wote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo kupa nadhiri yangu,
Anza sasa kumwekea nadhiri. Nakupa nadhiri yangu kutoka moyoni mwangu.
nakupa nadhiri yangu kutoka moyoni mwangu.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi yangu ya ndoa yetu hii takatifu, na mimi nitakuwa mwaminifu kwako.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi yangu ya ndoa yetu hii takatifu, na mimi nitakuwa mwaminifu kwako.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Nimekubali, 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 nimekubali.
Bibi harusi, inua mkono juu watu waone imeingia, au wengine wanasema haijaingiza kabisa. Inua mkono juu watu waone pete imeingia kwa kidole au imeanguka chini.
Kimoyo moyo tena nikasema nimekubali, sijalazimishwa na mtu. Siku ya leo natangaza mbele
Sisi kama watumishi wa Mungu mahali hapa, kabla tuendelee, tunatamka unabii wa Bwana juu ya maisha ya watu. Tuko pamoja? Na tukiwa na nabii wa Bwana mahali hapa, tunatamka mema. Kinachoongea kinywa chetu kinatokea. Hata Mungu alipoumba mwanadamu alimuumba ili aishi mema. Haikumaanisha kwamba asingepita kwenye mapito, lakini Mungu hakumtamkia mapito. Hata alipoambia waende kwenye Kanani, aliwaambia Kanani, hakuambia habari ya jangwani, kwa sababu alijua wakiamini Kanani, jangwani watatia nguvu. Ndio maana sisi kama kinywa cha Bwana tunaongea nao maneno ya kuwabariki. Ile shida na tabu na nini hatuitamki, kwa sababu tukitamka mema, wakiingia kwenye hali ya kujaribiwa, Bwana atawashindia. Sema amen. Basi bibi harusi, nawe shika alama yako ya kuthibitisha. Chukua mkono wako wa kushoto, shika pia mkono wa kushoto ya bwana harusi. Inua juu mkono wake wa kushoto. Ukiingia kwenye kidole kingine umepotea. Alafu inua pete juu. Nikifika kwenye hatua ya kusema nakupa nadhiri hii, pokea pete hii, utaanza kuingiza. Lakini inua kwanza pete juu, alafu sema maneno haya: mimi Naomi Nicodemus Due
Mimi Naomi Nicodemus Due
na kupokea wewe Amos Damiani Otai
Nakupokea wewe Amos Damian Ota
uwe mume wangu wa ndoa.
uwe mume wangu wa ndoa.
Nitakuwa nawe siku zote kutoka leo,
Nitakuwa nawe siku zote kutoka leo,
katika hali njema, katika utajiri na uzima, katika afya njema.
katika hali njema, katika utajiri na uzima, katika afya njema.
Nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sisi sote wawili.
Nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sisi sote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu kutoka moyoni mwangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu kutoka moyoni mwangu.
Inua mkono wake juu kabisa, afu aanze kuingiza. Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi yetu ya ndoa hii takatifu, na mimi nakuahidi nitakuwa mwaminifu kwako.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi yetu ya ndoa hii takatifu, na mimi nakuahidi nitakuwa mwaminifu kwako.
E Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Wow. Vijana wapo, vijana wapo, vijana wapo. Basi kama ulikuwa na kama ona, angalia kijana mwenzako, mwambie mlango umefungwa. Mbona hutaki kusema? Angalia ka kijana mwenzako, mwambie mlango tayari umefungwa.
Mlango tayari umefungwa.
Kama ulikuwa na kamaono mengine, leo maono yameanguka, unaanza kuomba upya tena na kunarudia kufunga tena. Kwa kuwa umetoa na kupokea nadhiri zenu za upendo, hakikisheni kwamba mnanitimiza nadhiri yenu kwa uaminifu katika jina la Yesu. Sasa mume anaenda upande huu, mke anakuja upande huu. Walikuwa hivi kwa sababu walikuwa hawajafunga ndoa bado. Baada ya ndoa mnaniangalia sasa. Baada ya ndoa kila mnakoenda, huyo ndio mkono wako wa kushoto. Kila wakati unahakikisha uko naye. Sio kwamba umeshafika Karatu sema nilijua yuko nyuma yangu. Yuko nawe. Pigeni magoti, tuweke biti nzuri ya kuabudu. Pigeni magoti hapa, nafikiri wameshaitengeneza vizuri tu. Wasaidie wasimamizi, alafu watumishi wa Bwana njooni tuwabariki watu. Kanisa, simama wima, simama wima. Ni siku kuu, siku ile ya
Funga dhambi zangu
haleluya,
umejaa tele, kunyamaza hauwezi.
haleluya. Shikane sasa mkono na waruhusu. Haleluya, siku, haleluya, umesha,
Siku keshana kuomba
haleluya,
ananiongoza
haleluya,
siku kuu, siku ya kuoshwa dhambi zangu kuu.
haleluya. Amos ametoka kwao, Naomi ametoka kwao, lakini Biblia inasema hawatakuwa wawili tena, watakuwa kitu kimoja. Leo tunataka kuwaombea, kuwaunganisha. Leo tunataka kuwaombea, kuwabariki. Biblia inasema nendeni, ongezeni, zaeni, wazae watoto, wazae uchumi pia, wazae biashara pia, wazae na manyumba pia. Leo tunataka kuwabariki ili baraka zije kwa maisha yao. Hiyo baraka zitembee nao, waangalie maisha yao kabla ya ndoa na baada ya ndoa iwe tofauti. Najua mikono ya watu wote wa Mungu yakiwekwa juu yao, kuna kitu itatendeka. Tutawabariki wazae watoto idadi wanaotaka wao, wasizuiwe na chochote. Mkono wa Bwana uwe juu yao. Watu wa Mungu, tuwabariki, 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 bariki maisha yao, tuwaombee, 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 tuwaombee. Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu tunakiri baraka. Baba, kwa jina la Yesu reke baba bobo shike. Baba, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu. Baba, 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 kwa jina la Yesu tunabariki Amos, tunabariki Naomi. Baba, tunaomba
Katika jina la Yesu Kristo wa uzima, natamka baraka juu ya maisha yao, natamka baraka juu ya uchumi wao, natamka baraka juu ya ndoa yao. Iwe ndoa yenye mfano wa kuigwa, iwe ndoa yenye mfano, iwe kielelezo Bwana, katika jina la Yesu. Utumishi wao Bwana, heshima yako Jehova.
Wakazae, wakazae, wakazae baraka kwa jina la Yesu. Baba, maisha yao iwe baraka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Baba, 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 nabariki maisha yao, wape furaha, wape amani, iwe ndoa ya kupendana, iwe ndoa ya kwenda kwa moja, wafanikiwe Yesu, wapiga hatua Baba, wasonge mbele Yesu, na wabariki kwa jina la Yesu. Ila mikono juu, sema mara tatu, na wabariki kwa jina la Yesu. Tena, tena, sema mara tatu, amen. Tena, tena,
Amen.
Piga tu magoti. Nyamazi kwanza. Jinsi ilivyoandikwa, hawatakuwa wawili tena, bali watakuwa mwili mmoja. Na mimi kwa mamlaka niliyopewa na Bwana kama baba yao ya kiroho na kama kuhani wa Mungu kwa ajili yao, natamka Bwana Amos na Bi Naomi kuanzia leo wamekuwa rasmi mume na mke kwa jina na Yesu Kristo wa Nazareth. Na alichounganisha Bwana mwanadamu asitenganishe, kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Ongera, ongera, ongera. Salimia kwanza watu wa Mungu, afu bakini hapa. Wapongeze, wapongeze. Kila mtumishi mwambie hata neno moja tu, unaingia kwenye ndoa sasa, unaingia kwenye ndoa sasa.
Oh Yesu, Yesu, hallelujah,
Alafu bwana harusi na bibi harusi, angalau wengine tutaruhusu baadaye, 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 baadaye. Hapa kwanza ni makuhani tu, tutaruhusu wengine baadaye. Ukumbi tunakuja sasa. Rudisha kwanza nini yako kwa msimamizi. Nini pia angalau mgeukiane, hata mkikumbatiana mnasema hongera kwa kunifikisha siku ya leo, kwa sababu nilijua utaniacha njiani, lakini nakushukuru. Mpe hata salamu nzuri ya kumshukuru, umefika hatua hiyo njema.
hallelujah, hallelujah.
Aha. Ah. Yeah!
Oi, yes, Amosi. Ah.
Hey, sema amen. Sasa kuanzia leo ndo tunawaruhusu kumshika mkono, maana kule nilikwambia mkiingia kanisani msishikane. Lakini kuanzia leo unambeba kabisa vizuri mpaka nyumbani.
Sasa mshike mpeleke kwenye kiti mkakae dakika 2.
Hata akiweza kumbeba, ukiweza kumbeba pia mbebe mpaka baadaye.
Peleke pale mkakae. Wa ameshasahau, ajui akae upande gani. Umeanza kusahau tu hapa, usisahau bado. Sema amen. Basi wakati ninaweka vyeti vyao vizuri, naomba mwimbaji na wimbo fupi, sababu nitakukata nikimaliza kujaza vyeti. Basi mwimbaji, wimbo fupi, wakati huu niweke vyeti vyao vizuri. Mungu awabariki. Tuokoe muda huu, tuende nao vizuri. Mwimbaji, tuokoe muda, nikimaliza na wakata.
Eh.
Nitie mtu mmoja nitume kwa hapo.
Nilikuwa chini mimi, oh. Nilikuwa nimechoka mimi,
Sikuonekana,
nilikuwa matopeni,
sikuonekana.
nilikuwa sina kitu mimi. Bwana amenipenda, kanipa viwango vingine. Leo mimi nang'ara, nimekuwa dhahabu.
Wako Mungu akujibu. Pokea kwa jina la Yesu.
Ngoja nimalize tu kurekodi naenda kuweka. Weka hii chaji. Usizime, unaweka hivyo ndio unarekodia pale. Inaendelea kurekodi pale.
Mpenzi wangu nikiwa nawe nasikia raha, nikumbatie Yesu wangu nikiwa nawe nainuliwa, naona vile mambo yangu yakininyokea, naona vile hatua zangu Bwana amezibariki. Mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, Bwana ameniinua. Nilikuwa chini mimi oh, nilikuwa nimechoka mimi,
Sopeni sikuonekana na
nilikuwa matopeni,
sopeni sikuonekana na
nilikuwa sina kitu mimi. Bwana amenipenda, kanipa viwango vingine. Leo mimi nang'ara, nimekuwa dhahabu. Bwana amenipenda, kanipa viwango vingine. Leo mimi nang'ara, nimekuwa dhahabu. Nilikuwa chini mimi oh,
nimefungwa niko chini
nilikuwa nimechoka mimi,
sina hili wala lile,
nilikuwa matopeni,
sopeni sikuonekana
nilikuwa sina kitu mimi. Bwana amenipenda, kanipa viwango vingine. Leo mimi nang'ara, nimekuwa dhahabu. Bwana amenipenda, kanipa viwango vingine. Leo mimi nang'ara, nimekuwa dhahabu. Karibu kwangu mpenzi wangu, nikiwa nawe nasikia raha. Nikumbatie Yesu wangu, nikiwa nawe nainuliwa. Naona vile mambo yangu yakininyokea, naona vile hatua zangu Bwana amenibariki. Mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, Bwana ameniinua. Kutoka kushinda seba pande zote za dunia hii, umeinua jina langu Yesu, umepanua wigo wangu Bwana. Bwana amenipenda, kanipa viwango vingine. Leo mimi nang'ara, nimekuwa dhahabu. Bwana amenipenda, kanipa viwango vingine. Leo mimi nang'ara, nimekuwa dhahabu. Karibu kwangu mpenzi wangu, nikiwa nawe nasikia raha. Nikumbatie Yesu wangu, nikiwa nawe nainuliwa. Vile mambo yangu yakininyokea,
Wako Mungu akujibu. Awe nawe, pokea kwa jina la Yesu. Awe nawe.
Kukutana na Mungu wewe,
Ahe,
Mungu akufanye kichwa sikia, usisikie kujuta, Mungu yuko nawe.
ahe, awe nawe,
Mungu akutumie kwa viwango vikubwa.
awe nawe,
Pokea, pokea we baba,
ahe,
pokea, pokea we mama.
ahe, awe nawe, ahe, awe nawe, ahe, awe nawe. Mkono ni mkono, mkono, mkono wa Mungu, mkono ni mkono, mkono, mkono wa Mungu. Hivi nilivyo leo, mkono wa Mungu, maisha yangu niliyo nayo, mkono wa Mungu, mkono ni mkono, mkono, mkono wa Mungu, mkono ni mkono, mkono, mkono wa Mungu. Watu wananiuliza nimefanya jambo gani katika maisha yangu. Watu wananiuliza nimefanya jambo gani katika maisha yangu. Tena wananiuliza nimeenda kwa mganga yupi katika maisha yangu. Tena wananiuliza nimeenda kwa mganga yupi katika maisha yangu. Maana vitu wanavyoviona vimepita fahamu zao, maana vitu wanavyoviona vimepita akili zao, maana vitu wanavyoviona vimepita fahamu zao, maana vitu wanavyoviona vimepita akili zao. Hawaamini kuwa ni vya kwangu, hawaamini kuwa ni vya kwangu, kumbe ni mkono wa Mungu, kumbe ni mkono wa Mungu, kumbe ni mkono wa Mungu, kumbe ni mkono wa Mungu. Ni mkono, ni mkono, ni mkono, mkono wa Mungu, mkono, ni mkono, ni mkono, mkono wa Mungu. Hivi nilivyo leo, mkono, mkono wa Mungu, maisha yangu niliyo nayo, mkono, mkono wa Mungu, mkono, ni mkono, mkono, mkono wa Mungu, mkono, ni mkono, mkono, mkono wa Mungu. Yesu na wanafunzi wake walipokuwa chomboni baharini, bahari ilichafuka. Yesu alikuwa amelala, wakamwamsha, e Bwana mkubwa, tunaangamia. Yesu akawaambia, mbona imani yenu ni ndogo? Yesu kawaambia, mbona hamuna imani? Akanyosha mkono wake, bahari ikawa shwari. Akanyosha mkono wake, maji yakatulia. Akanyosha mkono wake, maji yakatulia. Akanyosha mkono wake, bahari ikawa shwari. Oh, ah. Mkono ni mkono, mkono, mkono wa Mungu, mkono ni mkono, ni mkono, mkono wa Mungu. Hivi nilivyo leo, mkono, mkono wa Mungu, maisha yangu niliyo nayo, mkono, mkono wa Mungu, mkono ni Mkono wa Mungu, mkono wa Mungu unabariki. Mkono wa Mungu, mkono, mkono, mkono wa Mungu, mkono, mkono, mkono wa Mungu, mkono, ni mkono, mkono, mkono wa Mungu, mkono wa Mungu unainua, mkono wa Mungu, mkono wa Mungu unaponya, mkono wa Mungu, mkono wa Mungu unabariki, mkono wa Mungu, mkono, mkono, mkono wa Mungu.
Sema ima. Sasa kabla niwakabidhi vyeti, ni hatua ya kusaini hizo vyeti. Nitaanza na bwana harusi aje, waje tu wote, bwana harusi akae. Karibu, karibu, njoo msaini vyeti. Anafuata masharti apostle asiseme, amesema lazima nimshike nimlete. Karibu.
Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki